Cha muziki wa kizazi kipya Tanzania TUMA, ambapo pia marehemu alikuwa ni mwanachama wetu, lakini pia nikiwa na kofia ya producer wa Bongo Records, ambapo wimbo wa Nikupe tulikushuhudia ukitengenezwa, lakini pia ni kati ya watu ambao tulimshawishi P-Funk aweze kuwachukua hawa kutoka Arusha na kuweza kufanya nao kazi. Na Bwana Joseph binafsi alikuwa ni rafiki yangu mno mno mno. Kwa hiyo tuko kwenye msiba mzito, na kama chama, lakini pia wasanii wengine ambao bado wapo kwenye chama, tuna rambirambi ambazo tunaendelea kuchanga. Uzuri inazipokea mwenyewe, na baada ya siku moja mbili nitakabidhi kwa wahusika. Asanteni sana, poleni sana ndugu jamaa na marafiki mliofika hapa. Wanasema umoja ni nguvu, na nimefurahi kuona watu wengi wa Dodoma wamejitokeza, na nimefurahi pia kuona wasanii wa Dodoma pia wamejitokeza na kuweza kufanya wimbo kwa ajili ya mwenzetu. Mungu abariki sana.
Langu naitwa Khadija Shaban Taya au Keisha, ni mbunge ambaye nawakilisha kundi la watu wenye mahitaji maalum, lakini nipo hapa kama msanii mwenzake Mandojo ambaye tumewahi kufanya kazi pamoja. Tumekuwa kwenye matamasha mengi, Fiesta, Kilimanjaro Awards, Tours. Kwa hiyo tumekuwa kwenye matamasha mengi na tumefanya kazi nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha wasanii wenzangu ambao hawako hapa, wameshindwa kufika, lakini kuna baadhi ambao wamefika na kuna baadhi ambao wametoa salamu zao kama alivyosema katibu mkuu wetu wa TUMA. Hivyo basi naomba nitoe pole sana kwa wote, ndugu jamaa, majirani na wasanii wenzangu, pamoja na mheshimiwa waziri wa madini, pamoja na mwenyekiti wa kamati ya afya na mbunge mwenzangu Mheshimiwa Festo Sanga na kakaangu pale anaitwa Mzindakaya, Paul Mzindakaya, na wengine wote mliofika hapa. Poleni sana na hongereni sana kuja kumfariji au kufariji familia hii ambayo imeondokewa na mtu ambaye ni muhimu sana. Ni mtu ambaye ana familia, ana mke na watoto wawili. Ni mtu ambaye amekuwa akijishughulisha na shughuli zake nyingine nyingine ukiachana na sanaa. Na mimi nimewahi kukutana naye mara mwisho akaniambia mambo ambayo anayafanya na I was very proud. Unapokutana na mwenzako ambaye hamjakutana muda mrefu na anafanya vitu vya maendeleo, unafarijika sana. Kwa hiyo kusema kweli, naomba nitoe pole na tumesikitika sana sisi kama wasanii, lakini kama mwakilishi wa wananchi au watu wenye ulemavu. Nashukuru sana.